Dada.
Sawa. Kuna kitu nataka kuuliza mdogo wangu. Hii ni siku ya tatu upo hapa nyumbani, yaani sikuelewelewi, upo upo tu. Unajua huko mume wako apoje, hujui mume wako yupoje huko. Hujui anakula nini huko. Huko si ndio kuvunja ndoa mdogo wangu?
Ndio ishavunjika hivyo dada.
Kwa nini?
Dada bwana, unajua au maisha unaishi kwangu bwana, mimi achoka. Yaani shemeji yako asipokuja na dagaa basi anakuja na tembele bwana, mimi nimechoka kula kila siku dagaa na tembele bwana dada.
Kisa mboga tu ndio umevunja ndoa. Lakini kumbuka yule ni mume wako, umekaa naye miaka 3 sasa. Kuna siku Mungu atambariki na atakuwa na maisha mazuri. Au kuna shida nyingine tofauti na hiyo?
Hapana dada.
Sikiliza mdogo wangu, nakwambia. Mimi nakushauri kwa mume wako, Mungu atambariki siku moja atakuwa na maisha mazuri.
Sasa dada, sikiliza. Kwa mamangu sirudi. Wewe ukiona ni maana sana nenda akakuoe wewe.
Kwangu ni wakunijibu hivyo, afu unanidharau kwa unanijibuje hivyo wewe?
Bwana dada, utajua mwenyewe huko, maana nishakwambia sitaki kurudi na niforce.
Unaenda wapi sasa? Kwani
Utajua mwenyewe huko.
unaenda wapi sasa? Hebu rudi hapa nakwambia.
Niache huko bwana. Utajua mwenyewe.
Naomba.